Abdalla, mkuu wa wilaya ya Kilolo. Napenda kuungana na Watanzania wote pamoja na viongozi wengine kumpa pole Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli pamoja na familia ya marehemu mzee wetu Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Kwa hakika hiki ni kipindi kigumu sana katika taifa, kuondokewa na kiongozi makini, kiongozi mahiri, kiongozi mshauri ambaye sisi viongozi tulikuwa bado tunamhitaji na tunamtegemea katika mambo mengi, hasa katika kujenga taifa letu. Ameondoka wakati tunamhitaji, ameondoka mapema, maskini ya Mungu. Kwa hakika ni simanzi kubwa sana kwa taifa letu. Na kwa niaba ya Wanakilolo, nami naomba kutoa salamu zangu za pole nyingi sana. Kama ambavyo nimesema, imekuwa ghafla sana, tumestuka, lakini tunasema kwamba mipango ya Mungu haina makosa. Sisi tunaendelea kumwombea rais wetu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa, huko anakoenda mbele ya Mungu aipumzishe roho yake mahala pema peponi, huku tukikumbuka mambo mengi ambayo ameyafanya wakati akiwa rais, lakini hata baada ya kustaafu rais na mpaka anapoondoka duniani alikuwa bado analitumikia taifa kumsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli akishirikiana na Aloa Chia Jakaya Kikwete, lakini pamoja na Ali Hassan Mwinyi. Ilikuwa ni timu nzuri sana. Kwa hakika tumepata pengo kubwa sana. Tulikuwa tunafurahi kuwaona wako pamoja watatu wakimsaidia rais wetu, na tunaona kabisa wanapokuwa pamoja mambo yetu yote yananyooka. Na rais mstaafu marehemu Benjamin William Mkapa atakumbukwa kwa mengi. Alikuwa ni kiongozi ambaye anaongoza Watanzania wote kwa usawa. Mimi nakumbuka, mimi nimetokea Dodoma. Ule msikiti wa Gaddafi, wazo la kujenga ule msikiti wa Gaddafi lilianzia kwa Benjamin William Mkapa. Ilianza wazo na hatimaye fedha ikapatikana. Aliyemfuatia, rais aliyemfuatia akaendeleza ujenzi, na mpaka sasa hivi chini ya Rais Daktari John Pombe Magufuli msikiti ule unatumika na Waislamu pamoja na kuomba dua, maombi mbali.